Bana, leo hatimaye Diamond Platnumz amejua kutufurahisha mashabiki wa Zuchu. Unajua mara nyingi sana mashabiki wa Zuchu tunakuwa tuna mawazo sana kwamba Diamond Platnumz anaweza kumwacha Zuchu muda wowote, kwa sababu mwaka jana tu tumeshuhudia Diamond Platnumz hadharani kabisa akimwacha Zuchu mara ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa pili, akasogea tena mwezi wa 8 tena akamwacha Zuchu, lakini pia mwezi wa 12 huu akamwacha Zuchu. Na hivyo mara nyingi sana huwa tunakuwa tuna wasiwasi kwamba Zuchu anaweza kuachwa muda wote. Unajua Diamond Platnumz ndiye ambaye anaamua kwamba sasa hivi niendelee kuwa na mahusiano na Zuchu au niahirishe kuwa na relationship na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo tunalijua na watu wengi wanamshauri Zuchu kwamba Zuchu itabidi uweze kuwa na moyo imara sana, kwa sababu Diamond Platnumz muda wote anaweza akakutangazia ndoa na wewe ujue. Lakini leo hii hapa Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena na kwa mara ya kwanza baada ya Ramadhani kuisha. Unajua kipindi cha Ramadhani kuanzia tarehe 11 pale mwezi wa 3 hatujamuona kabisa Diamond Platnumz akiwa karibu na Zuchu, na kuna baadhi ya watu walihisi kabisa kwamba sasa hivi hata Ramadhani ikiisha hakutokuwa na ukaribu kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu Diamond Platnumz tayari na Zuchu wameachana. Hilo ndio jambo ambalo limekuwa likiongelewa sana kwamba sasa hivi msanii Diamond Platnumz ana mpango wa kumtafuta mwanamke mwingine. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana, lakini leo hii bwana, kuna taarifa njema kwa sababu tunamuona Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa wanaenda kutalii. Kuna hapa video ambayo ameposti Zuchu moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat ikionyesha wakiwa kwenye gari la utalii pale, na Zuchu na Diamond Platnumz wamekaa siti moja, na Zuchu utamwona kabisa ana furaha namna ambavyo anamuita Diamond Platnumz, wanaongea na nini, ni jambo ambalo Zuchu anafurahi sana. Unajua, kwa mfano Diamond Platnumz angekuwa ni mtu ambaye ametulia sana, mimi na imani kabisa kwamba Zuchu angeweza kuishi naye muda mrefu sana, na pengine wangekuwa ni mke mume wa kudumu kabisa, kwa sababu Zuchu inaonekana kabisa kwamba anampenda sana Diamond Platnumz. Hata ukiweka pembeni ishu za pesa na nini, usanii maarufu, weka pembeni, Zuchu bado anaonekana kwamba anampenda Diamond Platnumz kwa hali na mali. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu amebarikiwa, na watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz pengine ili aweze kutulia itabidi tu aweze kusalenda na aseme kwamba Zuchu, huyu ndiye mwanamke wangu, nitakuoa, tutafunga ndoa na utakuwa mama wa watoto wangu milele. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu na Diamond Platnumz inabidi wafanye, kwa sababu Diamond Platnumz atazunguka hadi lini? Kwa sababu sasa hivi tu ana miaka kama 32, 33 hivi sasa, umri unazidi kwenda, umri unazidi kukimbia kwa kasi sana. Hivyo watu wengi wanasema jambo jema kabisa ambalo Diamond Platnumz sasa hivi itabidi aweze kulifanya ni yeye pamoja na Zuchu kutulia kwa pamoja na kuweza kuendelea kama mke na mume. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana siku ya leo. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David Chili, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema rafiki yangu.